Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattaba'a hudah wa ba'd. Salatu tarawih, swala ya tarawih ni swala ambayo kwamba inaswaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salatu tarawih ni swala ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye aliyekuwa wa kwanza kuiswali. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye aliyekuwa wa kwanza kuiswali. Nini salatu tarawih? Idadi ya swala ya tarawih ni rakaa ngapi? Mbona leo tunaona tofauti katika misikiti yetu, wengine wanaswali 20, wengine wanaswali 8. Tofauti hii imetoka wapi? Je, ipo kutoka zama za masahaba na asalafu saleh na wanazuoni waliotangulia, ama ni tofauti imekuja juzi na jana? Nani alileta tofauti hii? Nini dalili zake? Je, maulama wamemrudi mtu kama huyu katika dalili alizitoa na jambo kama hili alilozua? Haya ndio atakuwa maudhui yetu ya halqa kama hii. Salatu tarawih, tukija kwa Ibn Mandhur mwenye kitabu kikubwa katika lugha kinachoitwa Lisanul Arab, katika kutuelezea salatu tarawih anasema swala ya tarawih ni swala haswa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni swala haswa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na swala kama hii imeitwa kwa jina la tarawih kwa sababu ya raha ambayo kwamba wanayoipata ama mapumziko ambayo wanaipata watu baada ya kuswali kila rakaa nne. Kwa hivyo tarawih ni jamaa ya neno tarwiha, ni wingi wa neno tarwiha. Moja ni tarwiha, mbili ni tarwihatani, nyingi tatu kwenda mbele ni tarawih. Tarwiha moja Ibn Mandhur anasema ni rakaa nne ambazo zinapatikana kwa salamu mbili. Yani unaswali rakaa mbili unapiga salamu, alafu unaswali tena rakaa mbili unapiga salamu. Baada ya kupatikana hizi rakaa nne, ndipo pale watu wanapumzika kidogo ili waendelee na swala kama ile. Kwa hivyo tarwiha ni rakaa ngapi? Ni rakaa nne. Madamu tarwiha ni rakaa nne, kutoka hapa mwanzo tunaona kuwa kusema swala ya tarawih ni rakaa nane ni makosa, hata kilugha haikubaliani, kwa sababu lau salatu tarawih ni rakaa nne, basi rakaa nane tungekuwa tuna tarwiha ngapi? Tungekuwa tuna tarwiha mbili. Kwa hivyo swala hii ingekuwa inaitwa tarwihatani, maana kupatikana tarwiha mbili, rakaa nne na nne nane. Ikiwa swala ya tarawih ni rakaa nane ingekuwa yaitwa tarwihatani, lakini maadamu imekuja kwa jina la jam'i la wingi tatu kwenda mbele, ina maana ni zaidi ya raka 20. Ilikuwa yatosha hapa tu kilugha kuonesha tarawih si rakaa nane. Ilikuwa haina haja kutaja maneno ya wanazuoni wala hadithi zilizotaja raka 20 wala mengine yoyote, lakini tutataja ili tueleze kwa upana na ifahamike kwa uzuri. Kwa hivyo salatu tarawih imeitwa kwa jina hilo kwa sababu ya mapumziko ambayo kwamba yanapatikana kila baada ya rakaa nne. Salatu tarawih ni swala tumesema inaswaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika usiku wake, kwa sababu ya kutaka kupata thawabu ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziashiria katika sunna yake aliposema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye kwamba atasimama usiku wa Ramadhani imanan, akiwa na imani kwa lile analolifanya, wahtisaban, na kutarajia thawabu analolifanya, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia.
Na hapa tunaona moja katika siri za umma kama huu na katika fadhila ambazo kwamba umma kama huu umepawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani vile vile husamehewa madhambi yake yaliyotangulia, kama vile mwenye kusimama usiku, ambapo Ramadhani kufunga ni wajibu, ni faradhi, na kusimama usiku ni sunna. Moja ni faradhi na nyingine ni sunna, lakini ujira ukawa ni mmoja, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kutokamana na ujira mkubwa kama huu, ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anasisitiza watu wasimame mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa unapitwa katika miezi mingine, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani usikupite, upate thawabu kama hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Swala ya usiku umuman ni swala ambayo kwamba inajulikana kama sunna mutlaqa, ni sunna ambayo kwamba iko wazi, kila mmoja kwa majuhudi yake. Na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya usiku, akasema ni mathna mathna, swali rakaa mbili mbili bila uhesabu. Katika riwaya Tabarani anasema ukiweza fastakthir, waman shaa au waman istataa an yastakthira falyastakthir, ambaye kwamba ataweza. Asema as-salatu khairu mawdu'i, na Al-Alqami asema hadithi hii ni sahihi. Swala ni maudhui, ni jambo zuri sana, ambaye kwamba ataweza kufanya kwa wingi afanye. Ndipo pale tunaona salafu walikuwa wakishindana, ndipo pale tunaona baadhi ya aima wanasema As-Sajjad Sayyiduna Ali Zainul Abidin, kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiswali rakaa 1000 usiku mmoja. Watu walikuwa wakishindana katika idadi ya salawat. Kwa hivyo ni swala ambayo kwamba ni maftuha, mtu ataka swali kwa wingi, hawezi, wakati wake haumruhusu, afya yake mruhusu aswali kidogo, lakini ni swala ambayo kwamba ni mutlaqa, ipo wazi. La kusikitisha ni kuwa amekuja shekhe katika mashekhe, naam ni shekhe, tunampa haki yake. Shekhe kama huyu akazua, inabidi tuseme akazua kwa sababu hakuna alomtangulia. Akazua kusema swala ya tarawih ni rakaa nane, rakaa nane, na anayezidisha ni kama amezidisha swala ya adhuhuri, badili ya 4 akaswali 5. Yani badili ya 8 ukaswali 20, ni kama umeswali adhuhuri rakaa 5, na ni kama umeswali rakaa 2 za alfajiri ukaziswali ni 3. Maneno kama haya hakuna hata mmoja katika masahaba ametamka, wala salafu salih, wala mwanachuoni hata mmoja abra alqurun, kutoka karne ya kwanza hijiria mpaka karne ya 14 ndio kuja kutokea maneno kama haya kuwa swala ya tarawih ni rakaa 8, na anayezidisha ni kana kwamba amezidisha katika swala ya faradhi ama zile sunan arrawatib ambazo kwamba kumetajwa idadi yake katika as-sunna. Tutajibu masala kama haya huko mbele. Fikra kama hii baada ya kuja watu ambao kwamba tuweza kusema hawakufuatilia masala kama haya, wakaanza kuwa na hofu, kumbe ukiongeza rakaa 8 ni kama umeongeza katika sala ya faradhi. Basi hatuswali sisi zaidi ya rakaa 8, tutaswali zile zile. Wakawa wanaogopa swala zao zisije zikaharibika. Isifahamike vibaya, sisemi kuwa rakaa 8 ni makosa. Swali hata rakaa 2 ni sunna, kila mmoja aswali vile awezavyo. Tunachokitafuta hapa ni ukamilifu wa sunna katika masala ya tarawih. Ukamilifu ni upi ambao kwamba waliofanya masahaba na as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Lakini umeswali 2 ni sawa, umeswali 4 ni sawa, ila lazima ufahamu kila idadi zikizidi na thawabu huzidi, kwa sababu rukuu huwa nyingi na sujudi zikazidi. Kwa hivyo kila idadi zikizidi na thawabu huzidi. Aloswali Salatu tarawih wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, imethubutu katika hadithi zaidi ya moja na iliyopokewa na zaidi ya bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka msikitini akaswali katika usiku wa Ramadhani, maswahaba wakaswali nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka siku ya pili, maswahaba wakaswali nyuma yake. Siku ya tatu hakutoka. Katika riwaya nyingine yasemekana siku ya tatu akatoka, siku ya nne ndio hakutoka. Masahaba wakawa wanong'onezana na kuinua sauti na kutamka swala swala, wataka Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke. Wamesikilia utamu, wamesikilia raha swala kama ile. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na twaswalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka. Ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahutubia, akawaambia, nimesikia sauti zenu jana na halikufichika jambo lenu kwangu, nilikuwa najua mwanisubiri, lakini sikutoka mimi kuswali, niliogopa asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifaradhisha swala hii kwenu nyinyi. Kwa hivyo kwa rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa hakutoka kwa sababu ya kuogopa swala kama hii isije ikafaradhishwa juu yetu, baadaye tukawa ni wenye kushindwa kuitekeleza faradhi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutoka baada ya hapo kabisa, akawa anaswali nyumbani kwake mpaka kufariki kwake. Akaja Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq katika khilafa yake, hakuna watu walioswali tarawih. Akaja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake, akakuta kuna watu wanaswali usiku wa Ramadhani, mwenye kuswali peke yake, kuna wenye kuswali makundi makundi. Almuhimu kuna vipote tofauti tofauti, kila mmoja anaswali kivyake na vikundi vikundi tofauti tofauti. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alipoiona hali kama ile, akawakusanya chini ya imam mmoja ambaye kwamba ni Ubay ibn Ka'b, ambaye kwamba amepewa shahada na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kusoma Qur'ani, akituambia aqra'ukum Ubay. Hakuna anayepata Ubay ibn Ka'b katika kusoma al-Qur'ani al-Karim. Sayyiduna Umar akamtia Ubay kiblani, akawasalisha watu rakaa 20. Swala linakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tumesema Mtume ndio wa kwanza kuswali tarawih? Ikiwa kuna idadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali, basi wakafa Allahu almu'minina alqitala, wakafa Allahu almu'minina alqitala, takuwa Mwenyezi Mungu ashatusaidishia mambo. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa fulani, tutazipata zile aliswali, lakini hakuna riwaya hata moja katika riwaya zote zilizotaja kwa Mtume alitoka siku tatu akawaswalisha, hakuna hata moja iliyotaja kwa Mtume aliswali rakaa kadhaa. Rakaa hakuna. Wote wametaja Mtume alitoka akaswalisha, lakini rakaa ngapi? Hakuna. Kwa hivyo idadi haikutajwa, idadi aliyoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo pale pale, Mtume ni wa kwanza kuswali tarawih. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipokusanya watu akaweka rakaa 20 kama tutakavyoashiria huko mbele. Rakaa 20 ndizo alizoziweka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sasa tukisema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali 8, ina maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa hana himma ya kumfuata Mtume na kutaka kuswali kama alivyoswali Mtume, ama amekusudia kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliingia akilini. Kwa hivyo inaonyesha kwa ima Mtume aliwaswalisha 20 ama alikuwa na idadi isiyojulikana, ni siku ya kwanza aliswalisha idadi nyingine, siku ya pili nyingine, siku ya tatu nyingine. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika jitihadi yake akaweka 20, ni moja katika mawili. Lakini haiwezekani kuwa Mtume aliswali idadi fulani hasa, Sayyiduna Umar akaja akamkhalifu na maswahaba wote wakafuata wakaswali vile vile, na hata mmoja asimpinge Sayyiduna Umar. Hakuna masala kama hayo. Kwa hivyo salati tarawih ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa haia ya Sayyidina Umar. Kwa ufupi tuweza kuiarifisha hivyo, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa namna ambayo kwamba ameiweka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Pengine mtu atauliza, katika Sahihi al-Bukhari kweli kumetajwa kwa Sayyidina Umar aliweka alikusanya watu wakaswali tarawih, Lakini idadi ya raka 20 hazijatajwa katika Sahihi al-Bukhari. 20 mtoa wapi? Idadi ya raka 20 imekuja katika hadithi zaidi ya moja, lakini sisi kwanza tunahitaji moja ambayo kwamba imefika daraja ya juu kabisa ya usahihi. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Yazid ibn Khusayfa. Yazid ibn Khusayfa ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra. Anasema watu walikuwa wakiswali wakati wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab raka 28. 20 afwan. Watu walikuwa wakiswali raka 23, yani 20 za tarawih na 3 za witri. Hadithi ya nani? Yazid ibn Khusayfa katika As-Sunan al-Kubra cha al-Imam al-Baihaqi. Hadithi kama hii imesahihishwa na al-Imam an-Nawawi wa kwanza katika kitabu chake Al-Khulasa na katika kitabu chake Al-Majmu'. Wa pili ni al-Imam Az-Zailai katika kitabu chake Nasb ar-Raya, amemwafiq al-Imam an-Nawawi katika kusahihisha hadithi kama hii. Huyu ni wa pili, na wote hawa ni mahufadh, wanazuoni wakubwa wa hadithi. Watatu waliosahihisha hadithi hii ni al-Imam As-Subki katika kitabu chake Sharh al-Minhaj. Wa nne ni Ibn al-Iraqi katika Tarh at-Tathrib. Wa tano ni al-Imam As-Suyuti katika Al-Masabih. Wa sita ni An-Nainawi katika kitabu chake Athari Sunan. Wa saba ni Ali al-Qari katika kitabu chake Sharh al-Muwatta. Wa nane ni al-Imam Al-Aini katika kitabu chake Umdatul Qari Sharh Sahih al-Bukhari. Wanane hawa katika hufadh, na wengine wengi wameisahihisha hadithi kama hii. Wanapokuja wanazuoni wakubwa kama hawa wote wakaisahihisha hadithi kama hii, akaja mtu juzi na jana akaidhoofisha, hatuwezi kuacha hawa wote tukamshika yule mmoja. Hatuwezi kuacha wote tukamshika yule mmoja. Hadithi ni sahihi 100% na waliosahihisha wote ni hufadh na ni zaidi ya 10. Kwa hivyo hadithi ya Yazid ibn Khusayfa inataja kwa idadi ya raka za tarawih ni ngapi? Ni 23, ambazo 20 ni tarawih na 3 ni witri. Hapa pakatafutiwa ila kuiharibu hii hadithi ama kuitafutia ila kusema ni dhaifu, kwa sababu ndio hadithi yenye kuashiria idadi ya raka 20 yenye nguvu zaidi kushinda zingine. Sio kwa hakuna zingine. Kunao hadithi ya Yazid ibn Ruman ambayo kwamba imepokewa vile vile na Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na Al-Imam Malik katika Al-Muwatta, asema watu waliswali raka 20 wakati wa Sayyidina Umar. Kuna hadithi ya As-Sa'ib imepokewa hivyo hivyo na Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na Al-Imam Malik katika Al-Muwatta, anasema watu waliswali raka 20 wakati wa Sayyidina Umar. Sheikh Al-Albani, Mungu amrahamu, mmoja katika mashekhe ambao kwamba wamejishughulisha na hadithi, yeye ndo wa kwanza alokataa raka 8, alokataa raka 20, akasema swala ya tarawih ni raka 8. Swala ya tarawih ni raka 8, na anayezidisha ni kama amezidisha swala ya faradhi. Akaja na dalili zake. Tutataja dalili zake na tuzieleze rudud za dalili kama hiyo kama walivyozieleza wanazuoni. Kwanza nataka tujue kuwa Sheikh Albani baada ya kutoa masala kama haya, wanazuoni wasiokuwa na idadi walimrudi Sheikh Albani katika masala kama haya, kwa sababu hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyoitaja. Kukatungwa vitabu, wengine wakatoa makaseti, wengine wakataja katika muhadharati zao katika kumrudi Sheikh Albani katika kuleta masala kama haya, kusema zaidi ya rakaa 8 ni makosa. Wa kwanza kabisa ni Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Ismail ibn Muhammad Al-Ansari, akatunga kitabu chake akakiita Tashih Hadith At-Tarawih 20 rak'a warad ala Al-Albani fi tad'ifihi. Kitabu cha kwanza hicho kutungwa na mwanachuoni wa kwanza huyo. Wa pili alotunga kumrudi Sheikh Albani katika masala haya ni Sheikh Badruddin Diyab, akatunga kitabu chake Anwarul Masabih ala Dhulumat al-Albani fi Salati Tarawih. Wa pili huyu. Watatu ni Sheikh Abu Abdul Malik Al-Wahaby katika kitabu chake Adad Salat At-Tarawih. Wanne ni Sheikh Isa Al-Himyari katika kitabu chake Al-Qawl As-Sahih fi Salat At-Tarawih. Watano ni Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni. Wote hawa ni wanazuoni wakubwa. Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni akatunga kitabu chake kumrudi Sheikh Albani katika masala haya, akakiita Al-Hadi an-Nabawi as-Sahih fi Salati At-Tarawih, na wengineo wengi ambao kwamba wametunga katika kumrudi Sheikh Al-Albani katika masala kama haya. Kuna na Ar-Ruhaili amekitunga kitabu chake Tabarih, amekiita Tabarih. Tabarih maana yake ni shida, yani ni uzito ametuletea Albani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mlango ameweka wazi wa sala usiku, yeye anataka kutulazimisha katika rakaa 8, hakuna kuhaifai kuongeza. Na wanazuoni ni wengi, si kusudio letu kukaa hapa darasa yote ipotee katika kutaja wanazuoni waliomrudi. Tumetaja baadhi ili ifahamike kwa wanazuoni hawakuridhia masala kama haya, kwa aje mtu sahihi awapoteze ama watie katika upotevu masahaba na tabiina na wanazuoni wote karne 14, kwa kule kuswali kwao raka 20 ilikuwa ni upotevu, walizidisha raka 8. Hakuna mtu anakubali masala kama haya, yakarudiwa. Sasa Sheikh Albani, Mungu Abrahamu, alitoa dalili zake, ni msomi, alikuja na dalili zake kuonesha kwa haifai kuongeza raka 8 na 8 ndio sahihi. Dalili ya kwanza anasema amepokea al-Imam Malik katika Muwatta kutoka kwa Muhammad ibn Yusuf kuwa watu wakati wa Saidina Umar waliswali 11, waliswali 11 sio 23. Akasema kwa hivyo hii inaonyesha wazi kuwa watu wakati wa Saidina Umar waliswali 11. Tayib, na hadithi ya Yazid ibn Khusayfa hukuiona shehe? Hii ni swali la kwanza. Twajibu kama walivyojibu wanazuoni. Wamesema hadithi ya Muhammad ibn Yusuf ambayo kwamba imetajwa na al-Imam Malik katika Muwatta yake, kumepatikana wahmu. Imam Malik amekosea katika Muwatta yake kutaja idadi hiyo. Kwa nini tunasema Imam Malik amekosea katika idadi hiyo? Kwa sababu hadithi hiyo hiyo ya Muhammad ibn Yusuf imepokewa na al-Imam Abdurrazzaq katika kitabu chake Al-Musannaf kwa idadi ya 23. Sasa akaja mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Imam Malik Ibn Abdul Barr Al-Andalusi na Abu Bakr ibn Al-Arabi, hawa wanazuoni wakubwa katika madhehebu ya Imam Malik katika vitabu vyao Ahkam al-Quran na Al-Istidhkar, wakasema Imam Malik amekosea katika idadi, kutaja 11 usawa ni 23 kama ilivyokuja kwa hadithi ya huyo huyo Muhammad ibn Yusuf katika riwaya ya al-Imam Abdurrazzaq katika musannaf yake. Hili ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili, Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani anasema zaweza kukusanywa hizi kuonesha kuwa masahaba mwanzo waliswali 11, baadaye wakaswali 23, lakini 23 ndio ikabakia, 23 ndio ikabakia. Sheikh Albani akaja na mushkil mwingine hapa, akasema hadithi yenu ya Yazid ibn Khusayfa ambayo inasema ni raka 23, kuna riwaya nyingine ambayo kwamba imesema ni raka 21. Sasa ni 23 ama ni 21? Hamuone kama ni mgongano huu katika hadithi hii yenu? Sheikh Albani anasema hivyo, asema hamuoni ni mgongano, hii tayari inaonyesha ni udhaifu wa hadithi na usawa ni ule kwa raka 8. Hapa wanazuoni wanamjibu, wanamwambia rakaa kutofautiana kuwa kwengine ni 21 na kwengine ni 23 ni kwa kuwa Sayyiduna Ubay ibn Ka'b wakati mwingine akiswali witri rakaa moja na wakati mwingine akiswali witri rakaa tatu. Sasa kwa yule aliyehudhuria rakaa 21 amepokea hadithi kwa aliohudhuria witri rakaa moja amehesabu ni 21, na aliohudhuria witri rakaa tatu amehesabu ni 23. 20 ziko pale pale, tofauti iko katika witri. Na lau witri utaswali 11 zitakuwa 31, utaswali ni 7 zitakuwa ni 27, 5 25. Tofauti iko wapi? Katika witri, sio katika Tarawih. Na ikiwa kuna mgongano wa idadi mbili hapa, basi katika riwaya ambayo kwamba unaitegemea wewe ya Muhammad ibn Yusuf kuna mgongano wa idadi tatu. Yani huko unapotegemea wewe kuna mgongano wa idadi tatu, fadhali huko kuna mbili. Manake Muhammad ibn Yusuf riwaya iliyoko kwa Imam Malik katika Muwatta amesema ni 11. Riwaya iliyokuja katika Qiyamu Ramadhan cha Al-Maruzi amesema ni 13, na riwaya iliyokuja katika Musannaf ya Abdurrazzaq amesema ni 23. Sasa ni 11 ama ni 13 ama ni 23. Kule umetaka kudhibitisha hadithi kwa kuwa kuna kauli mbili, hapa kuna kauli tatu. Sasa huyu si ndio hadithi dhaifu kabisa? Mbona huku umekushika kule ukakuata? Kwa hivyo tunaweza kujumuisha akwali, ima tuseme waliswali 11 baadaye zikaekwa 23, ama ni wahm kama alivyotaja al-Imam Ibn Abdul Barr wa Imam Malik, pengine ameteguka kutaja ile 11 na usahihi ni 23. Kwa nini amesema hivi? Asema kwa sababu katika kitabu chake hicho hicho Al-Muwatta amepokea hadithi ya As-Sa'ib na amepokea hadithi ya Yazid ibn Ruman, wote wawili wametaja idadi ya 23. Sasa huku kumetajwa idadi mbili za 23 na idadi moja ya 11. Sasa tushike hizi mbili badala ya kushika moja. Maanake hizi mbili zafikiana na zile zilizotajwa kwenye vitabu vingine. Kwa hivyo salatu tarawih ni 23, 23 za witri. Istidlali yake ya kwanza tayari imeshavunjwa. Amekuja na dalili ya pili. Anasema Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha amesema kama ilivyopokewa katika sahih kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi rakaa 11 katika swala ya usiku. Tayib, vizuri. Asema kwa hivyo inamaanisha kuwa ukizidisha rakaa 8 katika tarawih utakuwa umezidisha swala ambayo kwamba ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi maalumu, na itakuwa umefanya makosa. Swala kama hiyo itakuwa umezidisha kama ulivyozidisha katika swala ya faradhi, itakuwa ni kama umezidisha katika swala ya faradhi. Kwanza tuende kwenye hadithi, alafu tutakuja huku katika kuzidisha swala ya faradhi ama kuifananisha swala ya tarawih na swala ya faradhi. Katika hadithi Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, kweli katika Sahih Muslim ipo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi zaidi ya raka 11, lakini Sayyida Aisha azungumzia hali aliyoiona kwake. Mtume alikuwa na wake 9. Sasa pengine kule kwengine alikuwa akizidisha. Haya ni masala ya kwanza. Masala ya pili ni kwa Sayyidatuna Aisha hapa alikuwa anatoa jibu la masala kwa aliulizwa salatul witri katika Sahih Muslim hiyo hiyo, baada ya hadithi hii kwa hadithi 8, hadithi ya 446 ile ilikuwa ni hadithi ya 438. Hadithi ya 446 ilikuja hadithi Sa'd ibn Hisham alikwenda kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akamuuliza Mtume alikuwa akiswali witri rakaa ngapi? Hapo hapo kwa Sahih Muslim. Mtume akiswali witri rakaa ngapi? Ibn Abbas akamwambia nitakupeleka kwa mtu ambaye kwamba atakujibu, mimi sina shaka naye, masala yatakuridhisha kabisa. Akampeleka kwa Sayyidatuna Aisha. Akifika kwa Sayyidatuna Aisha akamwambia Mtume alikuwa hazidishi 11 usiku, sawa Ramadhani ama nje ya Ramadhani. Kwa hivyo kauli kama hii ya Sayyidatuna Aisha ilikuwa ni jawabu ya swali la witri, sio jawabu la tarawihi. Hazungumzi tarawihi hapa Sayyida Aisha, azungumzia nini? Azungumzia witri kwa istishhad ambayo kwamba iko hapo hapo kwa Sahih Muslim. Kwa hivyo idadi 11 Sayyida Aisha akizungumzia witri, hazungumzii tarawih. Na nyingine yenye kutilia nguvu masala kama haya ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiswali swala zingine baada ya hizo 11 za witri usiku. Katika Muwatta, katika Al-Mu'jam al-Awsat ya Imam al-Tabarani, Sayyiduna Ali anapokea anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 16 usiku. Sasa kama alikuwa hazidishi 11, mbona ukuta wako ni 16? Ina maana zile 11 ni za witri, kuna na zingine uswali swala zake za usiku. Kwa ingine Sayyidatuna Aisha anasema Mtume harudi kutoka Ishai akaja nyumbani kwangu isipokuwa uswali rakaa 4 ama rakaa 6. Sasa hizo nazo zingine mbali na zile 11 za witri. Kwa hivyo 11 katika hadithi inazungumziwa witri, haizungumziwi tarawih. Na yenye kutilia nguvu zaidi ni kwa Sayyidatuna Aisha anasema ndani ya Ramadhani Na nje ya Ramadhani, na tarawih huwa ndani ya Ramadhani peke yake. Sasa maadamu amesema ni ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, inaonyesha si salatu tarawih. Salatu tarawih ni ndani ya Ramadhani peke yake, hakuna nje ya Ramadhani. Kwa hivyo inaonyesha kuwa hii ilikuwa ikiswaliwa ndani na nje ilikuwa ni swala alwitri ambayo kwamba ni raka 11. Haya ni masala ya kwanza. Masala ya pili ya kufananisha swala ya tarawih na swala ya faradhi ama na zile sunna zingine kama sunna ya swala subh. Hapa Sheikh Al-Albani anajibiwa kwa jawabu zaidi ya moja. Jawabu la kwanza ni kuwa idadi ya swala za faradhi zimethubutu katika sunna, hakuna mwenye shaka na hili. Hili la faradhi hata mtoto mdogo nadhani hawezi kulikubali kufananisha salatu tarawih na swala ya faradhi. Maanake ukiswali la faradhi, ukiacha la faradhi inaweza kupelekea katika ukafiri, lakini ukiacha tarawih ni sunna, huna dhambi yoyote, utakuwa umejikosesha thawabu. Kwa hivyo hakuna wajhi mukarana kufananisha faradhi na sunna. Tushike hizi sunna zingine. Tukisema tarawih ni sawa na sunna zingine, haifai kuongeza. Yani swala aliswali Mtume sunna ya asubuhi ni rakaa mbili, haifai kuswali zaidi ya rakaa mbili. Ndivyo alivyofananisha Sheikh Al-Albani. Wanazuoni wanasema ile swala ya asubuhi rakaa mbili kumethubutu hadithi kuonesha ni rakaa mbili, lakini hii ya tarawih Mtume aliswali, lakini haikuthubutu idadi aliyoswali, kama tulivyoashiria mwanzo, idadi aliyoswali Mtume haijathubutu. Kwa hivyo huwezi kuzifananisha hizi mbili. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wanazuoni wa usulul fiqhi wanasema unapokuja kufanya kias lazima kuwe na mumathala, kuwe na usawa katika hukumu ya vitu hivyo viwili. Kuwe na usawa wa hukumu katika hivyo vitu viwili ukifanya kiasi ya kitu na kitu. Yaani unapokuja kusema salatu tarawih ni sawa na salatu kusur, ama ni sawa na salatu al-istisqa, ama ni sawa na swala ya sunna ya alfajiri, ina maana lazima ziwe sawa katika hukumu, na hizi haziko sawa. Haziko sawa kivipi? Salatu tarawih unaweza kupunguza usiswali nane, lakini unaweza kuja salatu sunna subh ukaswali rakaa moja badala ya mbili. Unaweza kupunguza? Huwezi kupunguza. Kule huwezi kupunguza, huku huwezi kupunguza. Kwa hivyo hakuna kufanana, ni vitu viwili tofauti, na maadamu ni vitu viwili tofauti, kwa misingi walioweka wanazuoni wa usulul fiqh ni kuwa haifai kufanya kiasi kati ya hivi vitu viwili tofauti. Masala ya tatu yanayojibu haya ni kuwa lau ingekuwa kuzidisha haifai, watu wa kwanza wangekataa kuzidisha ni nani? Ni maswahaba. Wasingeswali zaidi ya nani? Maswahaba na tabiina na wanazuoni waliokuja baadaye wasingezidisha. Lakini kuzidisha kwao inajulisha kuwa yafaa kuzidisha zaidi ya nane, ama kuswali swala ya tarawih zaidi ya rakaa nane. Hapa hoja yake ya pili imevunjika. Hoja yake ya tatu, Sheikh Al-Albani anasema ingekuwa salati tarawih imethubutu ni raka 20 kutoka kwa makhulafa, basi tungekuwa hatuna budi kushikilia. Amejibiwa kuwa salatu tarawih imethubutu kutoka kwa makhulafa kwa raka 20. Imethubutu na hadithi ya Yazid ibn Khusayfa tumeitaja, na hadithi ya Yazid ibn Ruman tumeitaja, na hadithi ya As-Sa'ib tumeitaja. Na lau tutakaa tunukuu aqwal za wanazuoni, maneno ya wanazuoni kuonesha rakani 20 za tarawih, tutakaa mpaka mwisho wa Ramadhani hapa tunaelezana makwali kama hizo, maana yake hazina idadi. Lakini mimi nitachagua baadhi ya wanazuoni. Baadhi yenyewe ni hawa ambao kwamba wanakubaliwa na ndugu zetu wanaoswali rakaa 8, kwa wao wameashiria kwa swala tarawih ni raka 20. Wa kwanza shekhe ambaye kwamba wanamtegemea mkubwa sana, Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa mujallad wa 23 na katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra mujallad wa 2 anasema Sayyiduna Umar alikusanya maswahaba akawawekea rakaa 20 wakaswali, muhajirina na answari wote, maswahaba wote wakaswali nyuma ya Sayyiduna Ubay ibn Ka'b. Akamalizia kusema walam yunkiruhu munkir, hakuna hata mmoja alopinga Sayyidina Umar katika masala kama haya. Nani huyo anataja haya? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema Sayyiduna Umar aliswali rakaa 20. Sheikh Albani anasema haijathubutu kuwa aliswali rakaa 20.
Wa pili, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Ash-Sharh al-Kabir mujallad wa kwanza safha ya 156 anasema raka za tarawih ni 20. Raka za tarawih ni 20 kama walivyoswali khulafa na walivyoswali masahaba. Huyu ni wa pili. Watatu ni Sheikh Ibn Baz katika kitabu chake Majmu' al-Fatawa wal Maqalat mujalladi wa 11 anasema Sayyiduna Umar aliweka rakaa 23 na masahaba wakaswali, na hii ni sunna yatakayofuatwe kama alivyosema Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu. Na Sayyidina Umar ni mmoja katika al-khulafa ar-rashidina. Kwa hivyo rakaa 23 hii imewekwa na Sayyidina Umar na ni sunna yatakayofuatwa. Huyu ni nani? Al-Sheikh Ibn Baz katika kitabu chake Maqalat, Majmu' al-Fatawa wal Maqalat. Tumemwona wa kwanza Ibn Taymiyyah, wa pili Ibn Abdul Wahhab, wa tatu Ibn Baz, wa nne Ibn Qudama Al-Maqdisi. Huyu bwana ambaye kwamba ni marji kubwa katika madhehebu ya Hanabila, ndugu zetu ambao kwamba wanajinasibisha katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Ibn Qudama ndio marji kubwa katika madhehebu ya Hanabila wa madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Katika kitabu chake kikubwa kinachoitwa Al-Mughni, Ibn Qudama anasema Imam Ahmad ibn Hanbal amesema ni rakaa 20. Ameongezeka nani? Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa tuna Imam Ahmad, Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, Muhammad ibn Abdul Wahhab na Ibn Qudama kwa juu, alafu anatuambia wa hakadha al-ijma'u, na katika hili ndipo kulipopatikana hivi ijma'. Ijma' ya nani? Ijma' ya masahaba, ijma' ya tabi'ina, ijma' ya tabi'in tabi'ina, na wanazuoni waliokuja wote wakaswali 20. Ni ijma' imepita. Ina maana ukija ukasema ni rakaa 8 na ifai kuongeza, umevunja ijma' hii. Wote kuswali rakaa 8 swali, lakini wenye kutaka 20 wacha waendelee wafuate sunna. Kwa nini wazuie? Na ijma' imepatikana, kwa nini uje uvunje ijma'? Kwa nini uje uvunje ijma' na ijma' tayari imepatikana? Sasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Al-Imam Ahmad, Ibn Qudama Al-Maqdisi, Ibn Baz na Ibn Taymiyyah, watano hawa. Kwa nini nawataja hawa? Kwa sababu hawa ndio vigogo wa ndugu zetu wanaoswali rakaa 8. Huwa hawakubali maneno ya wengine mara nyingi, watakaya hawa tu. Watakaya hawa, akisema hawa ndio wao wanafuata. Leo wote watano wanasema raka ni ngapi? 20 zilizoswaliwa na Sayyidina Umar ibn Khattab. Mbona mwakhalifu? Mbona maswali 8? Wote watano leo mwakhalifu, ambao kawaida hamtaki. Mbona katika masala mengine hamwakhalifu? Mwashika ni kama alivyosema ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wameunga ijmai, anakuja mtu anavunja ijmai, mnamfuata yule mtu, mnaacha wote hawa watano. Kwa nini? Kwa hivyo raka 20 ziliswaliwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman alikuwa hapo hapo, na Sayyidina Ali alikuwa hapo hapo, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita ni babu madinatil ilmi. Mtume akisema ana madinatul ilmi wa Ali babu, mimi ni mji wa elimu na Sayyidina Ali ndo mlango wake. Sayyidina Ali ndo yule ambaye kwamba alifika daraja ya juu kabisa katika elimu, katika masahaba wote hakuna aliyopata kielimu. Sayyidina Ali alipokuja akaona watu waswali msikitini, akamwombea Mwenyezi Mungu Sayyidina Umar, akamwambia nawwara Allahu dharihaka ya Umar au ya ibn al-Khattab kama nawwarta masajidana bil-Quran, Mwenyezi Mungu akutilie nuru ewe Umar katika kaburi lako kama ulivyotia nuru katika misikiti yetu, kama watu wanaswali swalati tarawih ambapo kwamba ni rakaa 20. Sayyidina Ali yuko hapo, Sayyidina Uthman yuko hapo, masahaba wote wengine wako hapo, wakaswali raka 20 kama zilivyothibiti. Leo kwa nini tuje kuvunja ijmaa tuswali raka 8? Pengine mtu atasema kuna kauli kwa Imam Malik kuwa ni raka 26, ni raka 36 ama raka 39. Kweli ipo kauli hiyo, lakini imetoka wapi? Tufuatilie kwanza tujue kauli hiyo imetoka wapi. Kauli hiyo Ni kwa watu wa Madina zama za tabiina walipoona watu wa Makka kila wakiswali raka nne, wakiswali tarwiha moja hutufu katika Kaaba, walipoona wale wanawazidi katika fadhila katika kutufu katika Kaaba, wakasema sisi hatukubali, hakuna kushindwa, tutaongeza rakaa na sisi. Hii ndio ile wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ndio kushindana katika ibada, ndio kushindana katika taa. Wakawa hawakubali kwa wale watushinde katika taa, waswali na watufu Kaaba, sisi hatuna Kaaba huko Madina, tutaongeza idadi ya rakaa. Ndio wakawa waswali rakaa 36 na katika riwaya nyingine 39, lakini hakuna alopunguza 20, hakuna alopunguza 20. Rakaa ijmaa ilikuwa pale pale kwa wale waliswali 20. Sasa anayetaka fadhila zaidi ongeze, lakini ukamilifu wa sunna ni raka 20 kama alivyoweka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab na kufuata hivi aliweka Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ndivyo kumfuata Mtume, ndiko kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kadhaa. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Sayyidina Umar al-Faruq, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amefarikanisha kupitia yeye kati ya haki na batil. Aliitwa Al-Faruq, alikuwa hana machezo. Hata katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal anasema wa ashaddukum fi dini llahi Umar, ambaye hataki mchezo katika dini ya Mwenyezi Mungu nani? Ni Umar ibn al-Khattab. Hivi Sayyidina Umar ambaye hataki mchezo katika dini ya Mwenyezi Mungu yuko tayari kukata mtu shingo, hajamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweke raka 20? Haiwezekani. Kwa hivyo alichokiweka yeye ni haki. Jambo la pili ama sababu ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anatuambia inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar, na katika riwaya wa qalbi, Mwenyezi Mungu ameijalia haki katika ulimi wa Sayyidina Umar. Kwa hivyo Sayyidina Umar anapokusanya watu akawaambia swali 20 ni haki kwa nafsi ya Mtume. Mwenyezi Mungu amejalia haki katika ulimi wa Sayyidina Umar, kwa hivyo ile ni haki. Sayyidina Umar kuweka raka 20 sio batil kama alivyodai Sheikh Al-Albani, Mungu amrahamu, kuwa ukizidisha 8 ni kama umezidisha swala ya dhuhuri. Jambo la tatu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ilifika daraja akawa akitamani kitu ama akiwa na masala fulani anayeona ndio sawa, unateremka wahi ama unateremka wahi kumuunga mkono, na yeye mwenyewe ndio alosema katika hadithi sahihi, asema wafaqtu rabbi fi thalath, nimemuunga, nimeafikiana na Mola wangu katika mambo matatu. Mambo matatu Sayyidina Umar aliafikiana na Mola wake, yani yeye akipendekeza kitu kunakuja wahi unateremka. Na hapa Sayyidina Umar anatufundisha al-adabu ma'a Allah. Ingawa yeye ndo wa kwanza kufikiria kabla kuteremka wahi, lakini hakusema wafaqani rabbi, Mwenyezi Mungu ameniafiki mimi. Hakusema hivyo. Al-adabu ma'a Allah, anasema wafaqtu rabbi, mimi ndo nimemwafiki. Ingawa amefikiria kwanza kukaja wahi baadaye, lakini anasema mimi ndo nimemwafiki kwa sababu ajua kila linalokuja lipo katika takdiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajamtangulia. Wafaqtu rabbi fi thalath, inafika daraja analoliona la sawa kateremka wahi kumuunga mkono. Hivi atakuja kutuweka kitu kiwe ni batil, kiwe ni upotevu? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ni mmoja katika al-Khulafa ar-Rashidin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alaikum bi sunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, na sunna za wale makhalifa ambao kwamba ni waongofu al-mahdiyina, addu alaiha bin nawajib. Mtume asema zishikeni kwa uzuri kwa magego yenu, yani kuwe na tahakum, zishikeni kwa uzuri zisiwaponyoke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tufuate sunna za khulafa ar-rashidin, na Sayyidina Umar ni mmoja katika khulafa ar-rashidin, ametuwekea raka 20 ni za kufuatwa ama si za kufuatwa? Kwa hivyo tunaposwali salatu tarawih raka 20 tunakuwa tumefuata hai ambayo kwamba imewekwa na Sayyidina Umar, ambayo kwamba ni muwafik na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa masail haya ambayo kwamba tumeyataja. Kwa hivyo raka za tarawih ni ngapi? Ni 20. Panakuja maswali hapa. Jambo la kwanza, ndugu zetu wanaoswali raka 8, mnasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuongeza raka 8, aliswali 8 peke yake na kuongeza haifai. Tayib, Swala ni kuwa 10 la mwisho katika Ramadhani mwaswali rakaa 8 baada ya isha na rakaa 8 usiku wa manane, ambao kwamba inaitwa ni tahajjud. Rakaa 8 baada ya isha kwa jina la tarawihi na rakaa 8 usiku kwa jina la tahajjud, zimekuwa ni ngapi? 16. Sasa si Mtume alikuwa hazidishi 8? Mbona mlikuwa mwazidisha? Mbona mkhalifu nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume hazidishi 8 kwa kauli yenu, mbona mlikuwa mwasali 16? Hili ni swali la kwanza. Swali la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwata kuswali msikitini akaenda nyumbani. Si mtaka sunna ya Mtume? Mbona hamziswali nyumbani, mwaziswali msikitini kwa jamaa? Aloleta jamaa msikitini ni Saidina Umar, si Mtume. Na nyinyi hamtaki Saidina Umar, hamtaki mwenendo wa Saidina Umar. Fatani ule ule Mtume, swalini nyumbani. Mbona hamswali nyumbani, mwaswali msikitini tena kwa jamaa? Kwanza kuswali msikitini, kuswali nyumbani. Pili, watu waswali peke yao, waswali kwa jamaa. Tatu, waswali 8, waswali 16. 4, imetoka wapi swala kama hii inayoitwa kwa tahajjud, tena kuswaliwa kwa jamaa ndani ya misikitini usiku wa manane? Imetoka wapi? Hebu nipeni hadithi moja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliswali tahajjud akawaswalisha masahaba katika msikiti, ama yoyote katika masahaba aliyoswalisha masahaba tahajjud, kupatikana tarawih na tahajjud, swala mbili katika usiku mmoja, imetoka wapi? Hakuna. Ni jambo limekuja juzi na jana, lakini sisi tunafata mwenendo wa wanazuoni katika kusema hili jambo ni zuri, ni bid'a hasana, ni jambo zuri tutafanya. Mimi sisemi watu wasiswali salati tahajjud, waswali kwa sababu ni bid'a ambayo kwamba ni nzuri, inawapa watu himma ya qiyamul laili, watu waje msikitini waswali. Swala ni kuwa wewe unaikataa bid'a hasana hii, unaswali kwa dalili gani? Mimi na dalili na swali ni bid'a hasana. Wewe unaikataa bid'a hasana hii, una dalili gani nayo? Maanake sisi tunafuata wanazuoni muhadithina ambao kwamba wamesema bid'a zipo mbili, kuna bid'a hasana na bid'a sayyi'a, kama alivyogawanya al-Imam Ash-Shafi'i ilivyonukuliwa na al-Imam Al-Baihaqi na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani, watatu hao wamegawanya bid'a. Al-Imam Al-Izz ibn Abdussalam anayejulikana kama Sultan al-Ulama ameigawanya bid'a. Al-Imam An-Nawawi ameigawanya bid'a. Al-Imam As-Suyuti ameigawanya bid'a. Ibn al-Athir ameigawanya bid'a. Al-Maqdisi ameigawanya bid'a. An-Nabulsi ameigawanya bid'a. Hakuna idadi. Wanazuoni tele mahufadhi wakubwa wamesema kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Sasa sisi ambao kwamba tuwafuata hawa wanazuoni waliogawanya bid'a kwa kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya, tunasema tahajjud ni bid'a nzuri, tuifuata. Wewe unaikataa kwa kuna bid'a nzuri, wamfuata nani katika kuswali tahajjud? Sasa Mtume anakhalifiwa katika idadi ya rakaa, badala ya 8 zinaswaliwa 16. Badala ya kuswali nyumbani yasaliwa msikitini, badala ya mtu kuswali peke yake yasaliwa kwa jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa hizo Sayyida Aisha asema kiziswali ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Mbona Ramadhani kisha hatuoni swala hiyo? Nyinyi si dalili yenu ni ya Sayyida Aisha kwa Mtume alikuwa hazidishi 11. Hadithi yasema ni ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Mbona msiswali Ramadhani mwamkhalifu Mtume? Nje ya Ramadhani hamziswali. Akhalifiwa tena hapo Mtume. Masala mengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipothubutu katika hadithi alikuwa akiswali, usiulize uzuri wa rakaa zake. Katika rakaa ya kwanza akisoma sura tatu zile kubwa za mwanzo ambazo kwamba ni takriban ni sawa na juzu 5 na robo. Rakaa moja Mtume akiswali juzu 5 na robo. Hebu njooni tuswalini juzu 5 na robo kama kutabakia imamu maamuma hata moja. Ndio sunna ya Mtume. Swala aliyoswali Mtume usiku ni juzu 5 na robo katika rakaa. Sasa tutaka kumfuata kwenye idadi, tutaka kumfuata kwenye kisomo. Tufuateni kiukamilifu. Tufuateni kiukamilifu. Sasa hizi rakaa 8 za usiku zimetoka wapi? Yalipokuja masala kama haya, baadhi wakaona wamefungika, hakuna tena namna ya kutoka, wakasema oh, anayeswali ya kwanza huwa haswali ya pili, na anayeswali ya pili haswali ya kwanza. Na si kweli, watu waswali zote mbili. Na hao hao maimamu ambao ndio mashehe wenye kudai rakaa 8 peke yake ndio wenye kuziswalisha, waswali 8 mwanzo tarawih, alafu Swali nane tahajjudi 16, mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai yenu. Kwa hivyo raka za tarawih ni raka 20, ni raka 20. Neno kiupande wa lugha linatilia nguvu masala kama haya, kwa limekuja kwa jamii, na tarwiha ni raka 8, ni raka 4. Kama ni raka 8 ingekuwa ni tarwihatani, isingekuwa ni tarawihi kwa jamii, lakini kwa kuwa ni tarwiha tano ambazo kwamba ni raka 20 ndio ikaitwa tarawihi kwa jamii. Na Sheikh Al-Albani amejitahidi akakosea. Hatusemi si msomi, ni msomi, Mungu amrahamu huko alipo, amweke pema, ni msomi, amejitahidi katika masai, lakini Al-Imam Malik atuambia kullun yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi, kila mmoja huchukuliwa kwake baadhi ya mambo na kuna mengine akatupiwa mwenyewe. Akipata lachukuliwa, akikosa atupiwa mwenyewe. Illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye kila kitu, yani maasuma, anachosema tukichukua chote. Lakini madamu ni mwanachuoni anaweza kupata na anaweza kukosea. Anapokuja kukosea, usawa ni kuwekwa sawa na wekwe sawa. Na tumetaja baadhi ya wanazuoni walotunga vitabu katika kumradi, hata shekhe letu Al-Imam Al-Allama Nuruddin Al-Ustadh Dr. Ali Juma, Mungu ampe afya nasiha na tunufaishe na elimu zake, amemradi pia Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Al-Bayan lima yushghilu al-Adhhan. Hawana idadi wanazuoni ambao kwamba wamemradi katika masala haya, kwa ni uzushi mpya ameuleta, ni jambo jipya ameleta, amekhalifu ijma'i ya nani? Ya sahaba na tabiina na wanazuoni wetu wote waliotangulia, kama alivyotaja Ibn Qudama katika Al-Mughni kuwa amenukuu ijma'i, na al-Imam Ibn Abd al-Barr katika Al-Istidhkar yasema kuna ijma'i, watu waliswali hii 20 na hakuna alokhalifu. Na sisi mwongozo wetu ni Al-Haramain Sharifain, Al-Haramain Sharifain, msikiti wa Makka na msikiti wa Madina, mpaka leo, kutoka wakati ulipowekwa na Saidina Umar mpaka leo kwa swaliwa 20. Na kama huamini nenda kafungue dishi kaangalie kwa swaliwa raka ngapi. Sasa ikiwa raka ya 20 ni upotevu, ama kuzidisha raka 8 ni kama kuzidisha katika dhuhuri ni upotevu. Ina maana Mwenyezi Mungu aridhia upotevu kupatikana katika Masjid Al-Haram na Masjid An-Nabawi. Tena miaka yote hiyo upotevu watokea katika msikiti wa Makka na msikiti wa Madina, hakuna anayekataza. Wanazuoni wangapi wamekwenda Makka na Madina? Hakuna mwanachuoni aliyekwenda Umra. Wamekwenda na wakaona tarawih ya swali raka 20 pale. Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyotaja katika kitabu chake kwa ninakwenda Madina ama ninakwenda Makka nikaona watu waswali makosa tarawih badili ya 8 waswali 20. Sasa Al-Haramain Sharifain mpaka leo na itabakia mpaka siku ya Kiyama kwa swali wa tarehe raka 20 pale. Ndio mwongozo wetu. Hizi nane zitoka wapi? Kwa hivyo nadhani tumeona taswira ilivyo. 8 imekuja karne iliyopita. 8 zimekuja karne iliyopita. Karne 14 hakuna rakaa 8, ni rakaa 20. Na zimekuja kwa madai haya ya Sheikh Al-Albani. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba walikuwa hawajui, wajue sasa kuwa usahihi katika salatu tarawih, ukamilifu wa sunna ni raka 20, sio raka 8. Ukamilifu wa sunna katika salatu tarawih ni raka 20, sio raka 8 kama alivyodai al-Imam al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ni ijtihadi, amekosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehea katika kosa hilo, lakini haina maana kwa yeye amekosea sisi tumfuate katika kosa lake. Haina maana kwa yeye amekosea tuache wanazuoni wote karne 14, masahaba na tabiina na tabi'i tabiina na walokuja baadaye wote tuwawache kwa sababu ya mtu mmoja. Wote kitendo tukifanya raka 20 tukiweke kando, kwa sababu mtu mmoja tu amekuja juzi na jana akatuambia raka 8, haingia akilini. Kwa hivyo sunna ya sawa ni raka 20 katika salati tarawih, na yoyote ambaye kwamba anakuja akakwambia inazidisha ama kuzidisha raka 8 ni upotevu, mpotevu wa kwanza ni yeye. Kwa nini nasema upotevu wa kwanza ni yeye ama mpotevu ni yeye? Kwa sababu akishasema ni upotevu, ina maana ametegemeza upotevu kwa nani?
Kwa masahaba walioswali raka 20. Sasa masahaba tuko radhi waitwe wapotevu? Ni sawa kuita masahaba wamepotea ama wanachokifanya ni dhalala? Tena mtu anatumia ibara kama hii, anakwambia kuzidisha 8 ni bid'a dhalala, ni uzushi tena upotevu. Sasa masahaba wafanye bid'a dhalala tena wakae kimya wote, hakuna mtu ananyamazia haki. Kama Saidina Umar angekosea, tufanye pengine labda Saidina Umar angekosea, Saidina Umar angekosea angekuwa sawa kama alivyokuwa sawa na yule mwanamke juu ya memba alipoweka tahdidi ya mahari, yule mwanamke akamkosoa juu ya memba. Saidina Umar akasema amepata mwanamke na Umar amekosea. Sasa mwanamke anaweza kumkosoa Saidina Umar kwa masala ya mahari. Masahaba wote wakae kimya, wasimkosoe Saidina Umar kwa idadi ya tarawih. Kwa hivyo yote atakayokuja kuambia ni upotevu kuzidisha rakaa 8, ujue mpotevu ni yeye. Sisi dini tumeipokea kwa wanazuoni ambao kwamba wamepokea kwa tabiina, kwa salafu saleh ambao kwamba wamepokea kwa masahaba ambao kwamba wamepokea kwa Mtume. Alipokea dini kwa Mtume nani? Masahaba. Sasa kiwa yule sahaba utamsifu kwa upotevu, yule aliyopokea dini, wewe dini kufikia vipi? Mpita kwa ibilisi kufika kwako? Ili kufikia vipi dini? Kama yule aliyepokea kwa Mtume kukuletea ni mpotevu. Kwa hivyo mpotevu atakuwa ni yeye. Adad, idadi za rakaa za tarawih ni 20 kama zilivyothubutu katika hadithi ya Yazid ibn Kusaifa na Yazid ibn Ruman na As-Saib, na tumetaja wanazuoni ambao kwamba wamesahihisha hadithi kama hii. Swala ya usiku kama tulivyotaja ni mathna mathna, mtu vile awezavyo kuswali. Wataka kuswali rakaa 2 swali, wataka kuswali 4 swali, 8 swali, 10 swali, 16, 20 swali. Lakini wataka kuongeza hapo ongeza, lakini ujue ukamilifu ni 20 na ubora ni 20, kwa sababu ndio mwenendo wa masahaba, ndio mwenendo wa al-khulafa ar-rashidin. Maana wanazuoni wamekhtalifiana katika ubora, idadi bora katika salatu tarawih ni gani? Je, mtu akizidisha akaswali 36 kama walivyoswali watu wa Madina itakuwa ni bora kuliko 20? Haiwezi kuwa ni bora kuliko 20. Ukiswali umeswali, lakini idadi bora ni ipi? Ni 20, kwa sababu 20 ndio iliwekwa na masahaba, 20 ndio iliwekwa na tabiina, 20 ndio iliwekwa na tabi'i tabi'in. Tumependelea kuashiria masala kama haya kwa sababu ni masala ambayo kwamba yalikuwa yameleta zogo katika mujitamaa wetu. Ni masala ambayo kwamba kuna watu ambao kwamba wametiwa katika upotevu kwa sababu ya kuswali raka 20. Kuna misikiti imegurwa kwa sababu ya swali raka 20. Kuna watu ambao kwamba wameitwa ni wapotevu, wazee wetu, Mungu awarhamu, waliotangulia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa waswali raka 20, walikuwa wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na nadhani masala tayari yamekuwa wazi sahihi, tumejua usawa wa salati tarawih ni gani, na neno lenyewe kilugha la unga mkono kuwa salatu tarawih ni raka 20, na maneno ya wanazuoni wasiokuwa na idadi na madhehebu nne zote, madhehebu nne zote za Ahlu Sunna wal Jamaa. Ukienda kwa Ahnaf, vitabu vyao wote, As-Sarakhsi na wengineo wote ambao kwamba wananukuu madhehebu ya Imam Abu Hanifa, hatutaki kunukuu maneno yao kwa sababu ya muda, wao wametaja kuwa raka ni 20. Ukija kwa madhehebu ya Imam Malik as-sahih fi al-madhhab ni raka 20. Ukija kwa madhehebu ya Imam Shafi wametaja al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu'i, al-Imam ar-Ramli, al-Imam al-Haytami na wengineo wengi wametaja kuwa raka ni 20. Ukija vile vile kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal madhehebu yake utapata raka ni 20 kwa maneno yake mwenyewe ambayo kwamba yamenukuliwa na Ibn Qudama al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Mughni, na vile vile Ibn Qudama al-Maqdisi akanukuu ijma'i, na si ijma'i ya madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, ni ijma'i ya madhehebu yote manne na mengineo wa rakaa 20. Na tumeona mashehe ambao kwamba wanawategemea ndugu zao wamesema ni rakaa 20. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki ilipo tuweze kuifuata, na tuoneshe batili ilipo tuweze kuiepuka.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ishfi minna almarda waj'alna kama tarda. Allahumma najjih at-tullab wa alhimhum al-hikmata was-sawab. Allahumma la tamna'na khayra ma 'indak bi sharri ma 'indana. ارزقنا توبة نصوحا طهرنا بها جسما وقلبا وروحا. افتح علينا فتوح العارفين واختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا في خير ولطف وعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.